Wangu mie mwanamme mkewe kaumwa na uchungu, tukenda tukaambiwa twende Mnazi Mmoja, tukatafuta gari 40,000 twende Mnazi Mmoja. Kufika Mwera, Mnazi Mmoja ikashinda gari pindisha, tukenda hospitali ya Mwera. Baada ya kufika tu dokta akatuuliza, Chwaka hakuna hospitali, hakuna madokta, wapo? Kwa nini anakuingilisheni garini anakuleteni huku? Si ndio tumeambiwa twende Mnazi Mmoja, lakini hatukufika. Mtoto kazaliwa. Sisemi kama angekuwa hai, lakini nasema na uzembe ulipita kunihangaisha mtu, mtoto sikubahatika naye.
Wananchi wa shehia ya Chwaka wilaya ya Kati mkoa wa Kusini Unguja walalamikia ukosefu wa huduma za afya, kukosa maji safi na salama, ubovu wa barabara za ndani pamoja na kuchukuliwa vitendea kazi vyao vya uvuvi na askari KM bila kufuata utaratibu wa kisheria. Wakizungumza na Zinjibar TV, wananchi hao walikuwa na haya ya kusema.
Lakini changamoto ya mwanzo, bismillahi, hii inakuwa mimi ndani ya nafsi yangu inaniuma katika hospitali. Hospitali imejengwa ipo, na tunaambiwa vipo vitanda, vipo vitu vya kuzalia hapa. Sasa kwa nini hapa watu wanakwenda wanaambiwa waende Mnazi Mmoja, na Mnazi Mmoja mimi najua hospitali ya rufaa mpaka hivi sasa hivi. Weye kama inamaanisha hili neno dokta huliwezi hapa, unampeleka Mnazi Mmoja, wajibu wake ufuatane na ule mzazi uliokabidhiwa ili mpaka Mnazi Mmoja. Ukifika Mnazi Mmoja wakabidhi wenzio, weye itamaanisha utarudi. Leo unaambiwa nenda Mnazi Mmoja, hatufiki Mnazi Mmoja. Mimi siwezi kwa hili, wala silitii mkono, wala kwa hili mimi siliandafii. Inamaanisha tunakodi gari, tunatoka tunakwenda mpaka Majiani, mtoto anakuja zake, hangoji Mnazi Mmoja. Tufanyeje? Tunahangaika na mtu. Atongia garini mle si mkunga, atongia garini mle si halijui lolote, halijui chochote. Ushanifahamu? Inamaanisha pale tutafika wakati tupoteze maisha ya watoto. Si moja, si mara mbili kwa hili. Watanilaumu wao, na mimi nasema hivyo hivyo, watanilaumu kwa nalolisema, lakini liko tunalotaka. Umeambiwa mzazi humwezi kumzalisha, fuatana naye mpaka ukawakabidhi watu Mnazi Mmoja.
Mi changamoto ambayo naihisi hapa imekuwa ni kikwazo kikubwa katika maendeleo ya Wanachwaka ni suala la mwamko wa elimu kwa watu wa Chwaka. Tukianza na ngazi za wazee ambao ni wanachukua nafasi kubwa ya kulipeleka mbele gurudumu hili la elimu kwa vijana wao. Pia tukija na ngazi ya vijana ambao vijana ni nguvu ya taifa, lakini pia na wale watoto ambao wingi wao ni wanafunzi. Hii changamoto ya elimu imeonekana kwamba kwa upande wa Chwaka kumekuwa kuna mwamko mdogo katika suala la kujishirikisha katika elimu, hususan sana katika elimu ya ziada, yani namaanisha masomo ya ziada kama tuition. Tumekuwa mara nyingi tukijadiliana na walimu pale wa Chwaka namna gani watu wanaithamini hii elimu katika kutoa mashirikiano wazee na vijana na hata wale watoto muda mwingine wanapokuwa wanaingia katika shughuli za watu wazima, yani namaanisha kuingia baharini, wanavyochukuliwa hatua, imekuwa hili swala ni lenye mwamko mdogo. Mimi ningependa changamoto hii kama sekta ya elimu kwanza waifuatilie. Najua katika haki za binadamu moja ni kupata elimu. Watoto wakamatwe kihaki lillah katika suala la elimu. Ikiwezekana wale ambao wanatoroka kwa makusudi, sekta za elimu zijihusishe katika kutoa adhabu mbalimbali juu ya suala hili.
Kubaka, Halafu na ambao uvuvi wa Chwaka tunafukuzwa na KM, hatupati kuvua. Hilo changamoto kubwa Chwaka la uvuvi. Tukienda baharini kule tunafukuzwa na watu na KM, hatuvui, tunarudi kausa, hatuwezi kufanya kazi kwa uzuri. Wale KM wakaja wanasema, nyinyi mnavua uvuvi wa haramu, lakini sio uvuvi wa tunavua uvuvi wa halali. Nchi 2.5 viloruhusiwa, korokoro hatuvui. Hilo ndio changamoto la Chwaka linatupata wananchi wa Chwaka wote.
Changamoto sio zetu hapa tulikuwa nazo uvuvi. Hapa wanakuja KM huko tena wananyang'anya vitu vyao watu na vitu mali zao watu hawazipati. Wanachukua nyavu, wanachukua madau, tena hivyo vitu hivyo vinakuwa muflisi. Na kitu sheria maana yake kinapokamatwa kipelekwe polisi, sio sheria? Kinakamatwa kitu kinapelekwa polisi. Lakini sasa vile havipelekwi polisi. Vinachukuliwa vitu havijulikani hata vinaenda wapi. Sasa ndio changamoto iliyokuwepo. Watu wanaenda pwani hapo wanarudi, hawafanyi kazi yoyote. Kitu kinapochukuliwa maana ni sheria, unapokikamata kitu kipeleke kituo cha polisi, si ndio sheria jamani? Unakamata kitu unakipeleka kituo cha polisi, kinaonekana kile pale, kitu kile pale kilokamatwa kile pale. Lakini sasa kituo cha polisi hicho hapo cha Chwaka hapana ukenda. Sasa watu ndio ajira zao. Sasa watu kama wanaambia sijui uvuvi huu haramu, sijui huu vipi, watuletee uvuvi ule kwa halali bwana nye. Uvuvi huu si haramu, lakini nakupeni uvuvi huu. Maana mtu lazima umuondoe hapa umweke hapa, usimwambie we mtu wewe nyumba hiyo usilale tu kuanzia leo. Hiyo hayo nyumba yako unauza, basi mtamwekea na siku na yule mtu mwambie vipi, ningeshamaliza nyumba yangu na kukabidhi nyumba yako. Huwezi kuuza nyumba leo ukatoka, tutaenda lala wapi? Si lazima umalize nyumba yako unajenga. Sasa kitu chochote kinatakiwa maandalizi. Na hapa kwa tuwasheni hapa kitu hichi ametuambia sie. Bwana ndio ya kuwezesheni baadaye serikali inajipanga, tutakuondoeni hapa, tutakuwekeni hapa. Sio kuja hafla hafla tu unakwenda kule watu wanavamiwa, vitu vyao vinachukuliwa na hakuna hatua yote, hasara tupu.
Mvuvi ambaye anashughulika katika masuala ya nyavu. Lakini kuna changamoto kubwa sana ambazo zipo katika masuala ya shughuli za nyavu. Kwa hizi ndo nitakazozizungumzia hapa. Kama alivyonitangulia mwenzangu kusema, bimaana kwamba watu wanapokwenda kazini kwao wanakuja maaskari, wanakuja kukamata vitu vya watu, wanavichukua na vinachukuliwa, havijulikani wapi vitu hivi vinafikia. Bimaana kwamba watu wanagharamika sana, lakini hakuna faida inayopatikana. Kwa hiyo sisi tunaomba manake kwa hili, kwa sababu sekta ya bahari nafikiri imeajiri watu wengi sana. Bimaana tunajua sasa katika serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ina uhaba wa ajira kwa asilimia kubwa sana. Bimaana kwamba sisi manake watu wa kijiji cha Chwaka, nikiwemo mimi mmoja wapo, nimejiajiri kutokana na kazi ya bahari na shughuli yangu kubwa ni uvuvi. Kwa hiyo tunaomba wakuu kwa hili walitizame kwenye asilimia kubwa sana. Kile ambacho tunachokitegemea manake wasifike hatua ya kutubana bana sana kupitiliza, kwa sababu ni watu ambao ndo tunategemea, watu wana maisha yao, wana watoto wao, wanasomesha, hali tofauti tofauti zinatokezea katika kazi hii. Kwa hiyo sasa hizo ndio changamoto zangu. Kwa hiyo watusaidie kulipigania, kulipapatua ili sisi manake tuendelee na shughuli zetu. Tunaambiwa tunavulia nyavu haramu. Kwa hiyo hilo la pili. Kwa hiyo watuchanganulie katika huu uvuvi haramu. Maana tunaambiwa hapa uvuvi haramu kuanzia nchi moja kujia chini. Sasa watuwekee tupate tufahamu halali upo wapi ili sisi tuweze kukaa. Kwa sababu kama sasa tumekaa hatuna uhuru wa kwenda kazini kivile. Lakini tukisikilizia juu kwenye baraza tunakuta ni watu ambao wanatupa changamoto kubwa kuhusu sisi wavuvi. Lakini tunapokuja baharini tunakuta mambo ndo yale yale. Sasa tunajiuliza hichi ambacho kinachozungumzwa huku katika baraza na hivi vitu ambavyo vinavyozungumzwa huku pwani, mbona vinakwenda tofauti? Kwa hiyo kama watu wa baraza wapo wanalizungumzia kuhusu swala la bahari, na kama tunavyoambiwa huu wakati wa sasa ni uchumi wa buluu, na uchumi wa buluu sekta yake kubwa tunategemea bahari.
Kwa hiyo lengo sisi tunataka watutizame, watuwezeshe ili tuweze kuondoka katika sehemu moja watupeleke kule ambako wenyewe wanakutaka.
Pana matatizo makubwa ambayo yanatukabili hivi sasa, matatizo ambayo sijui niseme yanasababishwa katika upande upi, kwa sababu hii ni sekta ya idara ya uvuvi, hii ni sekta ya uvuvi, sekta ambayo si kwa Chwaka pekee, lakini naweza kusema kwa Zanzibar nzima ndo sekta ambayo inaajiri watu wengi. Serikali inapata msaada kupitia sekta ya uvuvi. Watu wengi wanafeli mashuleni, lakini kwa sababu ya uwezo wa familia zao kimaisha, watu wanaajiriwa katika sekta ya uvuvi. Leo Chwaka tunaambiwa kwamba tunavua uvuvi haramu, tunavua uvuvi haramu wa nyavu, uvuvi ambao nchi nzima unavua uvuvi huu, lakini tatizo liko kwetu tu Chwaka. Kwa nini iwe Chwaka tu? Maeneo mengine kote hakuna msukumo na presha ambayo kama tunaipata sisi watu wa Chwaka. Sasa hivi watu hawafanyi shughuli zao ipasavyo. Vyombo vya dola, vyombo vya ulinzi na usalama vinavyosimamiwa na KMKM vimekuwa vinabughuzi watu sana, vinanyang'anya watu mali zao. Mtu anapofanya kosa, basi utaratibu umpeleke mahakamani. Kama watu wa Chwaka wanaonekana wanavua uvuvi usiokubalika, basi mahakama ziko wazi, tupelekwe mahakamani tushtakiwe. Mahakama ndio itakayoamua na kusema kwamba tuko katika makosa au hatuko katika makosa. Tunaambiwa nyavu, mfano nyavu kama hizi tulizo nazo, hizi ndo nyavu ambazo tunavulia watu wa Chwaka. Hii ni inchi 2.5. Sheria ya serikali, nyavu kuanzia inchi 1.5 kujia chini ndo nyavu ambazo hazikubaliki katika matumizi. Chwaka hatuvulii nyavu za namna hiyo. Tunaanza kuvulia inchi 2 kuendelea juu, kwa maana inchi 2, 2.5, 3 na kuendelea. Tunashindwa kupewa tafsiri sahihi ya nini uvuvi haramu. Sote tunaelekezwa tunatakiwa tukavue madema. Madema yenyewe yana mashaka na uvuvi wa madema wenyewe pia una mapungufu makubwa. Mimi mtazamo wangu katika uvuvi ambavyo hazikubaliki hasa basi ndizo uvuvi za madema. Kama wavuvi wa nyavu wanavua uvuvi haramu, wanaharibu mazingira, basi dema ndo linaharibu mazingira zaidi, kwa sababu dema unalitega chini, hujui kuna nini, kuna majani, kuna mawe, kuna matumbawe, likifika linalalia ndo limeua. Lakini uvuvi wetu sisi tunavua kwa kutumia nyenzo ambazo zinakubalika. Kwa hiyo tunaishauri serikali kwamba wajaribu kukaa na kuzungumza na idara husika, waangalie njia gani bora za kuwaondosha watu wa Chwaka katika uvuvi ambao wao wenyewe wanahisi si uvuvi unaokubalika, wawapeleke katika uvuvi zinaokubalika. Sio tu waondoshe kihuni. Utamwambia mtu kwamba usivue uvuvi huu, mwandalie mbadala wake basi. Tumeona mifano iko mingi. Kuna soko limejengwa kibanda maiti, lakini tunavyofahamu soko lile ujenzi wake chanzo kilianza katika kuwaondosha watu pale Komba Wapya kwa Bisiredi. Walitaka kuondoshwa kinguvu kama wanavyotaka kuondoshwa watu wa Chwaka katika nyivuvi hizi wanazovua. Lakini serikali ya Dr. Hussein ikasema hapana, watafutieni eneo kwanza hawa, lijengeni, halafu waondosheni kwa njia ya utaratibu, waekeni katika sehemu husika, na sisi tuandalie program kama zile ambazo zimetumika pale.
Kwa upande wake, Sheha wa Shehia ya Chwaka Ali Hassan Mjomba amesema kuwa barabara za ndani zinahitaji matengenezo zaidi, pamoja na kuitaka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kuboresha sekta za uvuvi kwa kupatiwa vyombo vya kisasa vyenye ubora katika shughuli zao, dawa katika vituo vya afya. Na malalamiko hayo ameshayafikisha sehemu husika kwa hatua zaidi.
Sababu barabara za ndani tunahitaji, kwa sababu barabara za ndani tunahitaji tupate barabara mpya za kisasa, kwa sababu bado nani chakavu hizi.
Kwa hivyo hapo tunachokiomba serikali itupatie barabara mpya au barabara za lami, Kiswahili barabara za lami, kwa sababu hata wazazi gari inapofika kule inakuwa kidogo haina uharakati kulingana na barabara zilivyo. Waka wanazalisha, sio kama hawazalishi, lakini inategemea na hali ya mtu alivyo. Lakini kuzalisha wanazalisha, si mara moja si mara mbili mtu ashazalishwa, lakini afya ya mtu inaweza kutegemea, kwa sababu wazazi ndio wazazi, penginepo hali inakuwa mbaya zaidi, itabidi lazima afikishwe Mnazi Mmoja. Dawa zinatolewa na serikali. Dawa popote inaweza kuwa pana upungufu na ule kuwa si upungufu. Serikali huleta dawa, zinapoletwa dawa zikimaliza, ina maana wakati ule dawa zinakwisha kwa mgao. Kwa hivyo atakafika mtu anaambiwa kwa dawa hii utapata, lakini dawa fulani nenda kanunue, hiyo popote ipo, kwa sababu ule mgao umeshatolewa na zishakwisha, bado mahitaji ya wananchi yapo. Kweli swala hilo, kwa sababu kilichokuweko hivi sasa hivi uvuvi haramu hautakiwi, na uvuvi umekubaliwa, uvuvi uvuliwe wa halali. Kwa hivyo serikali imo mbioni wananchi wake ili kuwapa nyenzo za kisasa ili wakavue mbali. Lakini kama kem kem kuwa wanaendea na wanawanyang'anya wavuvi, hilo si kweli. Wachwaka haijatokea kama amenisheha swala hilo, hata na mimi mwenyewe nimeliwahi kupata kutekea hiyo, kwa sababu mambo yengi yanapotokea anatakiwa labda sheha ajibu, lakini swala la udhalilishaji linapotokea tu mimi nikilipata, ina maana kuna mtu maalum ambao kwamba anuhusika, tunafatana naye moja kwa moja, tunakwenda kunoko wizara ile inahusika. Kwa hivyo swala hilo halipeleki polisi wala halina mjadala kupelekwa polisi. Kwa nini? Kwa sababu swala lile polisi si lake, linatakiwa moja kwa moja lifike kunako husika. Wito wangu kuu, itizame zaidi serikali kuhusu kwanza haya madawa yanapotoa yazidishe zaidi, la kwanza. La pili, hizi ni njia ambazo kwamba zilikuwa zinaathiri katika vijiji zipatiwe nafasi ili zitiwe barabara ili wapate wananchi wapate mahitaji yao ya haraka haraka kwenda. Na kuhusu habari ya bahari, wakuu wafanye hima hima kwa uchumi huu tuliokuwa nao, ili wapate kuwezeshwa kupata vyombo vya kisasa kwenda mbali wakatafute samaki wazuri.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Zuena Haji, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.